Oh yes, wanasema kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kumsaidia mtu, bali kuna watu ambao wana uwezo wa kumsaidia mtu. Kwa saa hii zikiwa zimemalizika ligi za mataifa mbalimbali duniani, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Kwa sasa the big mchongo, the big story ni kombe la dunia ambalo linataraji kufanyika katika mataifa matatu: Marekani, Mexico pamoja na Canada. Nchi ambazo zinapatikana katika bara la Amerika Kaskazini. Sasa kwa kupitia fainali hizi za kombe la dunia nimekusogezea mambo machache hapa ambayo wastahili kuyajua kuelekea katika fainali hizi za kombe la dunia kwa mwaka huu 2026. Sasa fahamu ya kwamba ni mataifa 8 pekee ambayo yamewahi kuwa mabingwa wa fainali hizi za kombe la dunia tangu kuanzishwa mnamo mwaka 1930 katika nchi ya Uruguay. Taifa la Brazil ndo linaongoza likiwa limetoa takriban mara 5, likifuatiwa na mataifa ya Italia pamoja na Ujerumani, wao wametoa mara 4 kila mmoja. Lakini pia taifa la Argentina wametoa mara 3, taifa la Ufaransa pamoja na Uruguay wao wametoa mara 2 kila mmoja, wakati taifa la England na Hispania wao wametoa mara moja kila mmoja. Sasa ni wachezaji 925 ambao ndio wanataraji kuwakilisha mataifa yao na kukanyaga fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa, huku wachezaji 891 wakivurumana kwa pamoja wakiwania kutoa ubingwa wa fainali hizi za kombe la dunia. Sasa wachezaji ambao wanatoka katika ligi kuu ya soka ya nchini England ndio wachezaji ambao wanaongoza kwa idadi kubwa, wakiwa ni wachezaji 176, wakifuatiwa na Bundesliga nchini Ujerumani 101, wakifuatiwa na ligi kuu ya soka nchini Hispania La Liga wakiwa wachezaji 81, French Ligue 1 wachezaji 79 na Italian Serie A wachezaji 66, Saudi Pro League wachezaji 47 kule anapocheza Cristiano Ronaldo le Magician. Sasa FIFA inataraji kutoa zaidi ya dola za Marekani milioni 355 katika vilabu ambavyo vimetoa wachezaji watakaoshiriki katika fainali za kombe la dunia kwa mwaka huu hapa 2026. Sasa zipo sheria kadhaa ambazo zimeainishwa na zinataraji kwenda kuanza kutumika rasmi katika fainali hizo za kombe la dunia kwa mwaka huu hapa 2026, ikiwemo sheria ya kufunika mdomo huku ukiwa unatoa maneno ya matusi ama ubaguzi. Kumekuwepo na kadhaa fulani hivi kutoka kwa wachezaji wao, wamekuwa wakitoa ishara ya ubaguzi na lugha za matusi kwa kufunika mdomo, yani wanakava mdomo kama hivi hivi, alafu wamekuwa wakitoa matusi kwa wachezaji wenzao. Mfano mzuri ni tukio lililotokea katika mchezo wa UEFA Champions League mwezi Februari kati ya Benfica na klabu ya soka ya Real Madrid, tukio la mchezaji wa Benfica Gianluca Prestianni akimbagua Vinicius Junior. So ukitazama picha ya Prestianni na the way alivyokuwa anafanya kwa Vinicius Junior, huu ndo mfano halisi kabisa, na FIFA wameweka rasmi, ukionekana unafanya vitendo hivi basi utaonyeshwa kadi nyekundu moja kwa moja. Lakini pia tukio lingine ni tukio la injury treatment, tukio la mchezaji kutibiwa uwanjani akiwa amepata majeraha. Fahamu kwamba mchezaji atatibiwa kwa sekunde 60 pekee na si zaidi ya hapo, na kisha atatolewa uwanjani. Lakini pia tukio lingine ni tukio la goal kick. Hii ni kwa wale magolikipa ambao wana tabia ya kupoteza muda huku wakiwa wanatafuta kitonga cha faida pale ambapo timu zao zinakuwa zinaongoza kimatokeo. Fahamu kwamba goal kick itapigwa chini ya sekunde 5 pekee. Yaani goalkeeper haruhusiwi kuzidisha sekunde 5 katika pigo la goal kick, na endapo atazidisha sekunde hizi basi timu pinzani itapewa zawadi ya kona. So tukio lingine ni tukio la kona. Fahamu kwamba maamuzi ya video assistant referee yana uwezo wa kutengua ama kuangalia pigo la kona pale ambapo mwamuzi wa ndani atakuwa ametoa kona kwa timu fulani, basi VAR itakuwa na jukumu la kufanya check-in kwa ajili ya kuweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini tukio lingine ni tukio la substitutions, tukio la wachezaji kuingia ama wachezaji kutoka. Tukio hili litagharimu sekunde 10 pekee na si zaidi ya hapo. Hizo ni sheria ambazo zinataraji kuanza kutumika rasmi katika fainali za kombe la dunia kwa mwaka huu hapa 2026. Lakini pia kama vile haitoshi, refari atakuwa na kamera maalum. Kuna kikamera maalum kitafungwa hapa kifuani kwake kwa ajili ya kufuatilia menendo ama mwenendo wa mchezo mzima juu ya kile ambacho kinaendelea. Tukio lingine ni la double touch. Kuna ile inatokeaga mchezaji anapiga penati, mpira ukamgusa katika mguu wake mwingine, basi fahamu ya kwamba endapo tukio hili litatokea, mchezaji anakwenda kupiga penati, mpira ukamgusa katika mguu mwingine, basi hiyo inahesabika kama sio penati tena. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinataraji kutokea katika fainali za kombe la dunia kwa mwaka huu hapa 2026, na kwa bara la Afrika tunawakilishwa na mataifa 10. So unaweza ukaweka upande wako hapo, ukachagua upande wako hapo, wewe utakuwa shabiki wa timu gani ya taifa? Utakuwa upande upi? Chama lako ni lipi? Dondosha maoni hapo, twende sawa.